Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kuwepo na vuta ni kuvute baina ya mchezaji Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga, mambo mengi yameweza kuibuka hapa katikati, ikiwemo swala la Bernard Morrison kudai kwamba anaidai klabu ya Yanga madai yake mengi, ikiwemo madai ambayo alitakiwa kulipwa kama uhamisho, ambapo alikuwa akitoka klabu ya Simba kuja kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa mpya ambayo imeweza kujitokeza siku hii ya leo, ambapo inatajwa kwamba Bernard Morrison aliweza kutuma barua ya kuweza kuomba msamaha na kuhitaji kuweza kurudi kuitumikia klabu ya Simba Sport Club. Sasa leo hii mwekezaji mkuu MO Dewji ambaye tunafahamu ana share 51 katika klabu ya Simba ameweza kufunguka au kuijibu barua hiyo na kudai kwamba mchezaji huyo ni mzuri, lakini hawezi kufanya maamuzi peke yake mpaka alifikishe swala hilo katika bodi ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kulijadili rasmi. Kama mchezaji huyo atakuwa ana umuhimu ndani ya klabu hiyo, basi ana budi kuweza kumkubalia mchezaji huyo aweze kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mwezi wa 7. Mashabiki na viongozi wameweza kukubali swala hilo na kudai kwamba swala hilo liweze kufikishwa mezani na liweze kujadiliwa. Endapo mchezaji huyo ataonekana kuwa na mashiko, basi klabu ya Yanga itaweza kumruhusu mchezaji huyo aweze kusajiliwa na klabu anayoitaka, kutokana na kwamba sasa hivi klabu ya Yanga haimuhitaji tena mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa na utovu wa nidhamu wa muda mrefu. Sasa swala kubwa pia ambalo limeweza kuibua hisia za watu ni kuhusiana kudai kwamba huenda mchezaji huyo akija kujiunga na klabu ya Simba ataendelea na usumbufu ambao amekuwa akiufanya mara kwa mara katika klabu hizi mbili, ambapo inaweza ikaleta madhara katika ligi lakini pia katika timu husika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Simba wanataka kukifanya? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na kucomment.